Habari Tanzania, hii ni Mo7 News TV. Asante sana kwa kuichagua. Kama bado hujasubscribe basi ni vyema ukafanya hivyo, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kila notification ya taarifa ambayo tunakuwa tunaiweka wewe uweze kuwa mdau namba moja kabisa kupata taarifa zetu. Karibu katika Mo Habari, na leo tuko huko visiwani Zanzibar, tunakuletea taarifa ambayo inakihusu chama cha ADC, na chama hicho kina taarifa ambayo imetuletea leo, na hapa tunakusomea moja kwa moja katika chumba chetu cha habari. Chama cha ADC kimewatolea wito wananchi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujiunga nacho kwa kile walichodai ndicho pekee kitakacholeta suluhisho la kweli kwa mustakabali wa maendeleo ya watu na demokrasia. Kimesisitiza kuwa siasa safi na misingi ya sera zake bora pamoja na mrengo wake kisiasa ndio utakaotoa mwelekeo wa dira ya kufikia kilele cha maendeleo. Hayo yameelezwa na katibu mkuu wa chama hicho Doyo Hassan Doyo huko Mtopeo, mkoa wa Mjini Magharibi, alipokuwa akizungumza kuyumba kwa msimamo baadhi ya wananchi kuonekana wamepoteza matarajio kwa vyama walivyovitarajia. Doyo amesema ni ADC pekee ndicho kitakachowapa nafasi wananchi ya kujipambanua kifikra, kutafakari, kuzipima nyakati na kuonesha njia katika kushughulikia matatizo mbalimbali ya kisiasa na kijamii. Amesema chama cha siasa kisichoamini katika uwazi, kukosa uhuru wa mawazo, maoni na fikra, akitapata njia mbadala za utatuzi au kupata mwelekeo wenye tija kwa watu. Lakini pia Doyo amesisitiza kuwa suluhisho la kisiasa nchini ni ADC, si chama kingine, kwani upana wa uwazi wa demokrasia uliopo ADC haupatikani kwenye vyama vingine zaidi ya kumtegemea mtu mmoja. Katibu mkuu huyo amesema anaamini wapo vijana, wanawake na wazee ambao ni wanasiasa wenye upeo, elimu ya kutosha, maarifa ni fikra tatuzi, lakini hawapati nafasi kwenye baadhi ya vyama. Amesema ADC ni jukwaa la mawazo na fikra huru kwa kadri kila mtu atakavyotoa mtazamo wa mawazo yake kupewa nafasi, kwani ni hazina itakayopelekea manufaa ya pamoja. Aidha, amesema wanachama wanapokosa fursa ya kutoa mawazo kwa kupima malengo, mwelekeo au kubaini kasoro na mafanikio waliyotaka, watajikuta wakiburuzwa na kujiona hawana thamani. Hata hivyo, amesifu na kuridhishwa na mwamko wa wananchi katika visiwa vya Unguja na Pemba kwa wakati huu, huku wakianza kujadili, kukosoa na kukataa kupelekwa mchakamchaka na wanasiasa maslahi. Asante sana, hiyo ndio taarifa iliyotufikia mezani ya chama cha ADC huko visiwani Zanzibar, na mmemsikia katibu mkuu wa chama hicho Doyo Hassan Doyo akieleza kuhusiana na jinsi gani chama chao kimejipanga katika maslahi ya wananchi. This is Mo7 News TV, hiki ni chumba cha habari, na usisite kusubscribe na usione haya kunotify, ili kila notification, kila taarifa ambayo tunaziweka, basi wewe uweze kuwa mdau namba moja kabisa kuzipata taarifa zetu. Endelea kuwa nasi kwa taarifa zaidi, taarifa mbalimbali kabisa.